Mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro, tumekualika hapa ukiwa ni mbadala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mama Samia, na haya tutakayozungumza hapa tunakuomba uyapokee na umpelekee Mama Samia Suluhu Hassan kumwambia kwamba sisi tuko naye bega kwa bega, na mwaka 2025 asihangaike na jimbo la Ulanga. Wana Ulanga tumejipanga, tuko sawa sawa kabisa, na ndio maana leo tuko hapa kumpongeza. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Mama Samia ni mitano tena, si ndio? Nyosha mikono juu jamani. Mama Samia mitano na mbunge Ruaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ndugu zangu, nimeshakuja hapa mara nyingi sana. Leo nilikuwa nimeandaa tamasha hili, lengo kwanza tuburudike, lakini tumpongeze Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na naandaa ratiba yangu vizuri, nitapita kijiji kwa kijiji kuhakikisha nakuja kuzungumza na ndugu zangu na kutatua kero zao pamoja na kuzipokea zile ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Ruaha oye! Nina vijiji 59, niwaahidi kwamba vyote nitapita. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi mpaka mimi kuamua kumpongeza ni kwamba kweli tunayo nia ya kumpongeza kwa sababu wa yale ambaye ameyafanya katika kipindi cha muda mfupi alichoingia madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha za elimu kwa shule 60 zaidi ya milioni 897 katika jimbo hili. Mama Samia oye! Mnaona madarasa yanajengwa, mnaona shule zinajengwa, ni kazi ya nani? Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mlichagua, lengo niende nikaseme kule matatizo ambayo mimi siwezi kuyatatua, ili tuweze kuyafanikisha na tutatue changamoto ambazo zinatukabili kwenye jimbo letu. Sawa sawa jamani, hususan kwenye tarafa ya Ruaha, lakini pia kwenye kata zote za jimbo hili. Mimi ni mjumbe, mimi ni mwakilishi wenu, mimi ni mtumishi wenu, mimi ni kazi yenu kuwatumikia, na nimechagua mwenyewe hii kazi. Sawa sawa jamani. Na mimi leo nasema hapa kwa sababu ananifuatafuata, 2025 nipo. Nilitamani nichoke nipumzike, lakini sababu wananichokonoa chokonoa, waambieni nipo na hapa ni ng'oi mtu. CCM oye! Mama Samia oye! Wewe nafikiri ni rahisi kuitwa mheshimiwa eh? Nyinyi ndio mmenipa hii heshima, si ndio? Nikipita naitwa mheshimiwa, na kuna askari nikipita kule utaona, si unaona eh? Sio kazi ndogo mjue. CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia ametuletea fedha, elimu za bila malipo sekondari zote zaidi ya milioni 138 jimbo hili. Ujenzi wa vyumba 38 vya madarasa kwa shule za msingi milioni 760 zimekuja kwenye jimbo hili. Ujenzi wa vyumba 48 vya madarasa ya sekondari wenye thamani ya milioni 960 kwenye jimbo hili. Oya masela, tulieni basi kidogo. Mnaanza kunizingua sasa. Twende taratibu kwanza. Si mmesema niseme? Nisikilizeni basi niseme. Sawa? Na namaya vla. Kituo cha afya nilikuja kusema hapa pesa zimepatikana kwa ajili ya kujenga, na nilipita kwenye kituo cha afya kwenye kiwanja ambacho mnatakiwa kujenga kituo cha afya. Niliona matofali mmejitolea, na mimi niwaambie bajeti hii imepita, ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili hela zinakuja kwa ajili ya kuanza kujenga kituo cha afya chetu. Sawa sawa jamani. Lakini kupunguza changamoto hivyo, halmashauri yetu kupitia mapato ya ndani tulikaa tukajadiliana, tukasema kuna vituo viwili vya kujengwa, zahanati mbili za kujengwa. Tukasema kimoja ipelekwe wapi, nyingine iende ikajengwe Mwaya. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunaenda kupata zahanati Ruaha, wapi Kituti, lakini tunapata kituo cha afya kwenye tarafa yetu ya Ruaha. Sawa sawa eh? Jamani, diwani amesema hapa, niliwaahidi kwenye kampeni zetu na yeye alikuwepo. Niliwaambia vijiji vyote vilivyobaki vinaenda kupata umeme. Kituti wameshawashiwa umeme, si ndio? Mgolo unaenda umeme. Mambo maji yanaenda Kituti, si ndio?
Tuko kwa ajili taratibu wazee, kwani kila kitu kinaenda kwa mara moja? Hata mtu ukiona anza mmoja, anafuata wa pili kidogo kidogo. Sasa unaweza kuoa wake wanne kwa siku moja. Ruaha Kituti oye! Sawa, tunaenda taratibu taratibu. Changamoto zetu tunaenda kuzitatua taratibu. Bado nao muda wa kufanya kazi. Kuna changamoto ya gari. Kulikuwa na misiba hapa, tunasumbuka sumbuka. Mimi mwenyewe nilikuwa mpaka nikashangaa. Mara ya kwanza naleta ile gari nikawa nashangaa, mbona wananchi wangu wanakufa sana? Kumbe huduma ilikuwa hamna, nilikuwa sijui. Gari inafanya kazi kweli kweli. Na leo nimeona changamoto, gari ile haitoshi, na mimi niwaahidi naenda kuongeza gari nyingine kwa ajili ya kuwatumikia wana Ulanga. Yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenye nguvu aje 2025. Mimi namsubiri. Sawa eh? Kuna watu wachache tu wanasumbua sumbua hapa. Wengine viongozi. Njaa njaa. Njoo 2025. Ruaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mama Samia Suluhu Hassan ameleta vituo vya afya hivi viwili ambacho kimoja kinajengwa Ruaha na kingine kinaenda kujengwa Iragua. Lakini tumepata vituo vya afya vya kutosha ambavyo vingine vinajengwa kutokana na pesa za ndani, lakini zingine pia zinajengwa kutoka kwenye serikali kuu. Haya yote yamefanywa na Mama Samia. Mimi siwezi kuacha kumpongeza Mama Samia hata iweje. Amenifanyia mambo mengi, kiacha yale niliyoyafanya mimi mwenyewe kwenye jimbo hili ameyafanya mengi sana. Jamani, kwenye elimu Mama Samia Suluhu amesemaje? Elimu bure kuanzia chekechea mpaka form 6. Niache kumpongeza Mama Samia? Hela zangu zimepona. Sasa naachaje kumpongeza Mama Samia? Zitaenda kufanya kazi nyingine ya kusaidia wana Ulanga. Watoto hawa leo wanaenda kusomeshwa na serikali. Unaweza kusema labda Mama Samia hafanyi, nyinyi watu wote mnaona yanayofanyika. Majengo yanajengwa kweli kweli. Barabara zetu si mnaona zinachongwa kwa haraka sasa hivi. Inakuja mzee. Inakuja. Mimi si nimwaahidi. Nimeona watu wanaanguka anguka ovyo kweli kwenye uwanja. Umekaa una vichuguu unaleta kwa ajili ya kuchonga uwanja. Tulieni basi. Hapo unayeongea atakupiga uchizi. Ucheze wapi? Masela we. Ruaha safi. Mara ya mwisho nilipita kwenye ziara yangu hapa. Nilipita kwenye bweni, mwenyekiti wa halmashauri. Bweni letu watoto hao wanapata shida sana, watoto wa kike. Mimi leo natoa ahadi moja. Katibu wa mbunge upo? Katibu wa mbunge upo? Na kuagiza leo nataka ile bweni tulijenge kwa gharama zangu. Ruaha oye! Hakikisha unakuja kupiga hesabu tujue gharama ni shilingi ngapi, tuje tulijenge libweni watoto wetu. Lazima tumsaidie Mama Samia Suluhu Hassan, amefanya mambo mengi sana. Mengine tunamsaidia sisi wenyewe. Tumalize libweni, watoto waje walale hapa wasome ili waweze kujiendeleza kimasomo. Na mimi nikiwa kama mheshimiwa mbunge kupitia kampuni yangu ya uchimbaji, na mnaijua, si ndio? Nimesema hivi, kila mwaka kupitia kampuni yangu nitakuwa najenga bweni moja katika kila kata. Vijana wenzangu, kuna vitu niliwaahidi, moja wapo ilikuwa ni michezo, tulienda vizuri. Sawa eh? Kila kitu kina changamoto, lakini nina jambo lenu na nyie pia nakuja kulifanya. Tulieni kabisa, wala msipige kelele. Nakuja kuleta jambo langu na vijana wa jimbo hili. Wakina mama oye! Wakina mama ndio jeshi kubwa. Alipo mama na nyie na nyie na jambo lenu nakuja kufanya na wakina mama.
Kwa kweli jamani.
Lakini ngoja niwaambie, elimu bure, wakina mama toeni vijiti. Lakini ngoja niwaambie, kila nikija hapa naonaga watoto ni wengi kuliko sehemu yoyote. Jamani, tulikuwa tunaongea na mwenyekiti pale mpaka tukasema Ruaha wanatisha, kumbe bado pia kuna vijiti tena. Elimu bure jamani, tuzae.
Wanaompenda Mama Samia wanyoshe mikono juu. Jamani, bado tu kuna watu hawampendi Mama Samia tu leo jamani. Kituo cha afya mmejenga nyie mpaka mumpendi. Sasa mbona mnyoshi mikono juu? Jamani, niendelee nisiendelee? Ngoja Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuyazungumza haya na kwa sababu muda umetupa mkono, tunaomba sana, tuna barua yetu tukukabidhi ili uende ukampelekee Mama Samia Suluhu Hassan.
Usajili, usajili, hakika umefika wakati wa usajili. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias mkoani Pwani imefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kupitia maeneo yafuatayo: kwa WhatsApp namba 0754 21 08 12, Maduka Msimbazi Center, Magufuli Bus Terminal, katika duka la stationery la EAC na katika ofisi za Radio Abudi Morogoro. Mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 10 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Madarasa ya Preform 1 yataanza tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Kiasi hiki ni pamoja na gharama ya chakula na bweni. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools.
Oh, yes,